Kituo cha afya Misasi kilichopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji, uchakavu na upungufu wa majengo na vitanda pamoja na upungufu wa watumishi. Akizungumza na Kurasa, daktari mfawidhi wa kituo hicho Dr. Pascal Kalinga amesema kituo hicho kinahudumia wagonjwa 120 hadi 145 kwa siku moja, hivyo kuwepo kwa changamoto hizo kunapelekea kushindwa kutoa huduma ipasavyo na kuwaomba wadau kujitokeza kusaidia kutatua changamoto hizo.
Katika kituo chetu cha afya Misasi ni uchakavu wa majengo, sasa jengo la OPD na kuto kuwepo kwa jengo la maabara pamoja na store ya pharmacy na uchakavu wa nyumba za watumishi. Changamoto nyingine ni ukosefu wa maji. Kituo cha afya Misasi kinategemea maji ya kijiji ambayo hayatoshelezi. Kwa siku tunahitaji si chini ya lita 15,000 mpaka 20 kwa ajili ya kuhudumia capacity ya wagonjwa wote na huduma nyingine zinazoendelea kituoni.
Kufuatia uwepo wa changamoto hizo, baadhi ya viongozi na wananchi wa maeneo hayo wamekuwa na haya ya kusema.
Wakati tunafika pale tumeweza kuongea na mganga mfawidhi, ametueleza kwamba tayari Jumatatu atapokea vitanda. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tumeamua kutembelea sehemu hizo kama jumuiya ya wazazi inavyotueleza ili kusudi kubaini, na katika changamoto ambazo tumezibaini, mojawapo ya upungufu wa wafanyakazi tumelichukua kwa karibu sana.
Na namna leo walivyokuja leo, jumuiya ya wazazi ambao tutashirikiana navyo wao, kwa sababu wanaingia kwenye vikao nyeti ambayo ni kamati ya siasa ya wilaya, watayachukua haya ili kwenda kuyasukuma na kuyapeleka kwenye vikao.